Want to suggest that the speaker.
Ni lala salama ya jopo la kutathmini sekta ya elimu kupokea maoni kutoka kwa umma baada ya wiki 2 ya kuzuru kaunti zote. Kilichowekwa wazi kote nchini ni kuwa ili kutatua changamoto ya ukosefu wa rasilimali na kufaulisha mtaala mpya wa CBC, fedha zinahitajika.
The County Education Board, which has a bigger role in ensuring that the quality of education at the county level is done, is actually underfunded. They are only limited to one simple meeting per every 3 months.
Over 25% of the budget. Kenya invests some of the highest amount of investment in education in the region. So the government does. But that is not to say that that is enough.
Upande mwingine, chama cha kutetea walimu humu nchini kimejawa na hofu kufuatia kazi inayowasubiri ya kufanikisha mitihani mitatu ya kitaifa inayotarajiwa kufanywa mwezi huu na mwezi ujao.
If it is a must, grade 6 must do the exam. Let it be postponed even for a week. You find Standard 8 is having, we have a school like in Nairobi with 420 candidates. And also, Standard grade 6, it has about 500 candidates. How will they do that exam the same day, the same time?
Pendekezo la wanafunzi wa gredi ya 6 wasijiunge na shule za sekondari wanapoendelea na masomo ya gredi ya 7 limeungwa mkono na wengi.
The population is big, so you can find that we have not, no, the dormitories are not sufficient for all of us. So you can imagine if the junior high school students are to come here right now, you can imagine the congestion in the dormitories and even the laboratories.
Katika kaunti ya Nakuru, kilichopewa kipaumbele zaidi ni uhaba wa madarasa na kutozingatiwa kwa maswala yanayowahusu watoto wanaoishi na ulemavu.
Hatuko tayari hasa kwa facilities, boarding facilities, classes, the workforce, the teachers hawatatosha. Itabidi serikali itafute mwongozo ambao tutapata haya yote.
Hata hivyo, mwenyekiti wa jopo hilo Raphael Munavu ameirai serikali kuwapa mafunzo walimu na wazazi kuhusu mfumo wa CBC.
They actually educate and train people with high level.
Jopo linatarajiwa kuwasilishwa ripoti kamili kwa rais mapema mwakani. Harriet Chimea, Runinga ya K24.